Baada ya bibi Zuchu kuweza kumpokea mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz airport, kiukweli jambo ambalo aliweza kulifanya bibi huyu wengi wameweza kukwazika nalo. Kitu gani ambacho alichoweza kukifanya ni baada ya bibi huyu kuweza kumpokea mume wake ambaye ni Diamond Platnumz airport na kumpatia ua, lakini pia kubwa zaidi ni yeye kutokuweza kumpokea mpenzi wake Diamond Platnumz bega, ambacho begi hilo lilikuwa mabegani mwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kiukweli watu wameweza kushangazwa na hichi kitu, lakini pia tuliweza kuona mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuweza kulikalia kimya, aliweza kuliongelea na kuweza kusema kwamba ile adabu haipo ambayo aliweza kuifanya bibie Zuchu. Na tuliweza kuona pia Maimartha aliweza kulizungumzia akasema kwamba mdogo wangu Zuchu, kiukweli nakupenda na nakuhitaji sana katika huu ulimwengu, lakini kitu ambacho ulichoweza kukifanya kiukweli hakikuwa kitu kizuri. Umekuwa mtu wa kukosolewa kila leo. Mwanzo uliweza kumpeleka bwana mume wako Diamond Platnumz airport ukiwa umevalia kipenzi. Sasa hivi umejitahidi mashallah, umeweza kuvalia dela lako vizuri, lakini kibaya zaidi ni wewe tu, ni wewe kutokumpokea mume wako ambaye ni Diamond Platnumz. Umejua kumhug na kumpatia tu huwa, lakini kuweza kumpokea begi hukuweza kufanya hicho kitu. Sasa hii video bwana imeweza kumfikia bibie ambaye ni Esma Platnumz ambaye ni dada ya Diamond Platnumz. Kwa upande wake ameweza kufunguka, kama tunavyojua kwamba hawa watu wawili hawawezi kupatana hata kidogo. Mambo mazito ambayo aliweza kuyaongea haya, aliweza kuyaongea dada wa Diamond Platnumz ni alisema kwamba kiukweli ifike kipindi itoshe kuwarekebisha watu ambao wasiotaka kujirekebisha. Hivi kiukweli wewe eti unajiita mke halali, unashindwa kumpokea mume wako begi? Hapana, hichi kitu hakijakaa sawa. Unatakiwa urudishwe kule ulikotoka ili uweze kwenda kujifunza vizuri. Sasa hichi kitu bwana ndicho ambacho alichoweza kukisema bibie huyu ambaye ni Esma Platnumz kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Lakini pia aliweza kusii watu wengi sana ambao waliopo kwenye ndoa akiwemo na yeye pia, akisema kwamba ifike kipindi tuwaweze kuwaheshimu wanaume ambao wanaotupatia riziki. Sasa kitu hicho ambacho alichoweza kukisema bibie huyu Esma, wengi wameweza kuvutiwa nacho kwa sababu walikuwa wanajua kwamba bibie huyu moja kwa moja ataweza kumtupia maneno machafu bibie Zuhura, lakini kiukweli ameweza kutumia hekima kuweza kumwelekeza bibie huyu Zuchu ili aweze siku nyingine ili aweze kuweka kila kitu sawa. Kubwa zaidi ni Mama Dangote pia kuweza kumvaa bibie huyu ambaye ni Zuchu na kumwambia kwamba ifike kipindi awe na adabu, na inavyoonekana mama huyu kwa upande wake aliweza kuongea kwa makasiriko makubwa na ikapelekea bibie Zuchu kuweza kukasirika na kujibu majibu ya ovyo kabisa. Bwana, mambo ni mengi sana huko mtandaoni kuhusiana na hii trend ambayo inaenea sasa hivi ikimhusisha bibi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Diamond kuweza kusaidiwa kubebelewa begi lake. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.